Namna onyo kali imetolewa kwa wazazi kutoka Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, dhidi ya kuyatelekeza majukumu yao, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao iwapo watapatikana. Pati Makoha Mamai ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza kwenye mkutano wa AGM katika chama cha ushirika cha Kimama eneo bunge la Mlima Elgon, kamanda wa kituo cha polisi cha Chesikaki Bi Beatrice Lagat amewatahadharisha wazazi dhidi ya kuyapuuza majukumu yao, huku chifu wa kata ya Chesikaki Morris Wetala akiwataka wazazi kushirikiana kwa suala la 100% ya wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
Wazazi, mumewacha kazi yenu. Nani ataki mtoto wake hawe kiongozi mwaka zijazo? Tusiwachilie watoto wetu watembee kiolela. Msichana anatoka na hutaki kujua huyu mtoto anatoka akienda wapi, na akirudi hutaki kujua ametoka wapi. Ukifanya makosa tu mimi nakukaranga. Na wazazi, yule mtoto tu amedhulumiwa, utaniambia ulikuwa wapi? Sasa sisi tuko operation kusaidia watoto wote, iwe msichana iwe kijana.
100 transition, wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8 ambao ni wa mwisho, tunaomba tushirikiane na wazazi ili kwamba watoto hao wakapate masomo. Ninasema hivyo kwa sababu madam vile ameniintroduce inamaanisha si kuna nafasi hapa nyuma. Nani atakuja kama hatujasomesha watoto? Nataka niwaombe, hii Kenya hakuna, watu wanasema hakuna kazi, lakini kazi ipo.
Tumeijenga Chebinyiny kanisa kwa lazima, Madam OCS anakubali. Chebinyiny imetusumbua kwa muda, ilibidi tutumie nguvu, maombi yetu yakajibiwa. Wakati tunaifanya hiyo kazi, kumbe Mungu pia alikuwa anatuandaa. Kanisa lipo ya Kiadventista.
Mkurugenzi wa vyama vya ushirika eneo bunge la Mlima Elgon Eric Kibet Kiso akidokeza kuwa Wizara ya Kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma inabuni sheria itakayodhibiti vyama vya ushirika, hasa wakulima walio na mazoea ya kuhamia vyama vingine pindi wanapochukua mikopo.
So we are developing a policy kule juu kwa county ambayo itakuwa na regulate, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ukuaji wa vyama vya ushirika unaonekana. Tunataka tu develop hiyo ili isaidie, na hiyo policy inaenda kuja very soon, so that itakuwa na kuwa ni circular ya kucontrol nini societies. Hii report ambayo mmesoma, let us not have other copies as supervisory report.
Na wakati uliwapatia pesa wakapeleka watoto wao shule, wakaona sasa hapa tukipeleka mazao tutakosa pesa, wakakosa kutuletea nini? Kahawa. Sasa na sisi pia tukaona hawa watu tutatembea na wao namna gani? Tukaona mbolea kwanza tusilete.
Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kimama Bernard Nyongesa na afisa mkuu mtendaji Ben Mulupi wakidokeza kuwa watafanya miradi mbalimbali ya maendeleo kulingana na makadirio ya bajeti.
Kuwapea mbolea ni ule mrundikano wa madeni ambaye nyinyi mmetuwekea sisi katika kiwanda hiki. Ukikaa hapo ukiangalia hizi minanda zote ni chuma, na ukienda kwa balance sheet ni around 7 million. Kile ambacho tutapata ndicho tutafanya. Mlitupea go ahead ya kununua tractor, mmetupea go ahead ya kununua mashamba. Kuna mashamba tumenunua kama ya Kapkrongo, Kimama, Bitobo, na kama haitafanyika pesa haijatumika.
Budget inakupa allowance ya kufanya kitu. Ikiwa leo hii nitaamka asubuhi na nianze kufuga kondoo, yeye kulingana na mimi atakuja aulize wapi budget ya kondoo. Nikiamka nianze kufuga ng'ombe, ataniambia atauliza swali, wapi budget ya ng'ombe? That's why mimi nikiweka kwa budget inamaanisha nikipata fedha ninaweza kufanya. Watu saizi wanafinyika, pesa ni kidogo. Kiangalia hata kahawa jinsi imeletwa katika society ni kidogo, lakini ikiwa kwamba tunaweza pata nafasi na fedha, ikiwa na budget hivi tunafanya.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.